Ya maisha, zingatia sana maamuzi yako kabla ya kutenda. Mshikaji anaitwa Oscar. Kwa sasa hajiwezi zaidi ya kufanyiwa kila kitu kutokana na ajali iliyompelekea kupooza miguu yake. Mkewe anaitwa Diana. Anachokihitaji kwa sasa ni talaka tu. Kwani ilikuwa vipi hadi ndoa ikafikia hapa? Kaa kaa mtu tuitazame kwa pamoja. Hapo nyuma ilikuwa ni familia yenye furaha sana iliyobarikiwa mtoto mmoja wa kuitwa Sunshine. Upendo ulitawala kwa kiwango cha hali ya juu ndani ya hii nyumba. Kipenzi, najiona mwenye bahati sana kuwa na wewe kwenye maisha yangu. Mimi pia nimekuwa nikiomba Mwenyezi Mungu anijalie mwanaume atakayenipenda kwenye hali yoyote ile nitakayokuwa nayo. Nashukuru amekuleta wewe kwenye maisha yangu. Nyakati kama hizi ni adimu sana, hususan kwenye maisha ya mahusiano. Furahia sana unapozipitia. Hawa wawili hapa ni mashosti wa Diana. Huyu anaitwa Janet na mwenzake anaitwa Kiki. Janet anampa kongole Diana kwa ngozi yake kuwa na nuru. Diana anashukuru na kumwambia anayestahili pongezi zote hizi ni mume wangu Oscar. Amekuwa mbora sana kwenye maisha yangu. Shosti yake akakazia kwa kumwambia unastahili zaidi ya hivyo ambavyo anakufanyia. Mnamaanisha nini? Sikiliza shosti yangu, unahitaji gari na sio tu gari, gari la kifahari. Kwani gari yangu jamani na shida gani? Mbona ipo sawa tu? Hapana, hiyo sio gari ya hadhi yako. Tunafahamu Oscar ana uwezo wa kukununulia zaidi ya hiyo gari. Sio kila mtu ana nafasi ya kuwa rafiki yako, wengine acha wawe wapita njia tu. Huu ushauri wa Janet pamoja na Kiki sio ushauri bora kabisa. Nyumbani Oscar ana furaha ya kupata dili kubwa hivi karibuni. Anamueleza mkewe ila akili haipo eneo la tukio kabisa. Baby, upo sawa? Diana anamtoa wasiwasi kwa kumwambia kuwa yupo sawa, ila anamueleza mumewe kuhusu pesa waliohifadhi kama sehemu ya akiba. Baby, nahitaji kiasi cha naira milioni 100 ili niweze kufanya biashara. Oscar anashangaa na kumuuliza mbona ni kiasi kikubwa cha pesa, na si tulikubaliana hiyo fedha tusiitumie kwa hivi sasa? Diana hakutaka kumsikiliza mumewe zaidi ya kumwambia nafasi ya kutekeleza hilo analo. Oscar akaomba kulitafakari suala hilo kabla hajalichukulia uamuzi. Mkewe kwa kuonyesha msisitizo akasusa na chakula. Upande wa pili kwa Janet na Kiki, furaha yao ni kuiteketeza ndoa ya Diana kwa Oscar. Anamsifia sana huyo mwanaume wake, anadhani sisi hatuumii kuwa single hadi hivi sasa. Janet anadai hatokubali kumuona Diana akiwa na furaha na yeye akiwepo. Wewe tulia, ataungana na hili chama la single lady muda sio mrefu. Hawa wadada usoni kama watu, ila moyoni wamejaa kutu kabisa. Majira ya saa 2:30 usiku simu ya Diana inaita, kupokea anapewa taarifa mbaya iliyomtoa haraka chumbani kwake. Mambo yanatokea haraka haraka sana kwa hii familia ya Oscar pamoja na Diana. Simu aliyoipokea Diana ilitoa taarifa ya ajali iliyompelekea mume wake kupooza miguu na sasa ni mtu wa kupewa msaada kwa kila kitu. Diana akatoka na marafiki zake na kueleza kuwa amepoteza tumaini kutokana na ajali iliyomfika mumewe. Kwa hivi sasa hajiwezi kufanya lolote na wajibika katika kila kitu kinachomuhusu. Kiki anadai hajamuelewa, kwa nini ufanye yote hayo? Kwani hana ndugu wa kuja kumsaidia? Janet anapigilia msumari nyundo, kipenzi, wewe sio mtu wa kuishi maisha hayo. Diana akaendelea kwa kuambia kuwa ukiachana na hayo, Oscar alinipa pesa kabla hajafikwa na ajali na ninahitaji niiwekeze. Marafiki zake wakaangua kicheko. Diana, wewe na kuwekeza wapi na wapi? Yalikushinda ukiwa shule, leo hapo utayaweza? Shosti yangu, huu ndo muda wa wewe kuamka kutoka kwenye huo usingizi. Hapo unatakiwa upate gari ya ndoto zako, halafu hakikisha unapata mwanaume ambaye yupo active, yani mwenye uwezo wa kukupelekea moto. Na hivyo ndivyo ilivyo. Pesa inavutwa na pesa, za kuambiwa changanya na zako. Sasa ukibeba za kwao utaambulia patupu. Majira ya usiku usingizi haupiti kabisa kwa bidada Diana. Anachokitafakari ni ushauri kutoka kwa marafiki zake Janet pamoja na Kiki. Aamue kuishi kwenye hatima ya marafiki zake au afanye kile alichohitaji. Hasira za mkizi furaha kwa kunguru, siku zote ndo hivyo wahenga walinena. Huku ni furaha tu kwa upande wa Janet na Kiki. Wao ni sherehe tu kumuingiza Diana mkenge, na wanaoneshana picha za Instagram alizoziposti bidada baada ya kununua ndinga mpya. Sasa kinachofuata ni kuiangamiza kabisa ndoa yake, yani mission almost accomplished. Hawa wadada jamani, kwani Diana amewakosea nini? Hapa mjini sebleni hali sio shwari. Oscar kawaka kumuuliza mke wake wapi alikuwa. Nimepiga simu zangu kadhaa na hujazipokea, nauliza wapi ulipokuwa? Mtoto wako ameshinda siku nzima na njaa hapa. Diana akajiongeza kwa kumwambia Sunshine apande upstairs ili aweze kuzungumza na baba yake. Oscar akaziona funguo za gari na kuuliza umenunua gari? Bidada Diana akajibu, kwani kuna ubaya gani mimi kujinunulia gari? Kwa hiyo umetumia pesa zangu kununulia gari? Oscar, sio pesa zako, ni pesa zangu mimi. Kwani kinakuuma nini mimi kujinunulia gari la naira milioni 40? Unasema nini Diana? Yaani umeharibu naira milioni 40 kwa kununua gari? Jazba ikamjaa Oscar ila hakuwa na la kufanya. Kiendacho kwa mganga abadan aslani hakiwezi kikarudi. Kumepambazuka, Oscar akaona magomvi hayana nafasi, ikabidi amuombe mkewe msamaha. Zilikuwa ni hasira tu, na muda si mrefu natumai nitarejea kwenye hali yangu ya kawaida. Leo ni siku yangu ya kwenda kliniki kwa ajili ya vipimo. Ninaomba unisogeze hospitali. Diana anamjibu kwa kumwambia kuwa hana nafasi ya kumpeleka hospitali kwani ana mtoko na marafiki zake. Diana, kwa hiyo kutoka ni muhimu kuliko afya yangu. Oscar, tafadhali, kama nilivyosema hapo awali, siwezi nikakupeleka hospitali. Oscar akalalama sana kwa mkewe, amekumbwa na nini? Sio yule Diana aliyokuwa akimfahamu hapo awali. Diana akatoka na marafiki zake na wanatos kwa kusherehekea ndinga mpya mjini.
Nimeamua kufanya maamuzi ya kujiwekea ahadi, sihitaji kuwa na mwanaume wa kunifanya kuwa mtumwa kwenye maisha yake. Janet na Kiki wanamueleza ulichelewa wapi shosti yetu. Hayo ndio mambo sasa. Mambo yanakwenda kwa kasi sana. Diana akajipatia mshikaji wa kupunguza uzito na anamweka wazi kuwa yeye ni mke wa mtu. Santos kwake fresh tu, ameshajipanga na maziwa, kwani mke wa mtu ni sumu jamani. Dalili huwa hazijifichi mke akianza kutoka nje ya ndoa. Diana anarudi nyumbani na anababatizwa maswali na mumewe. Umepata mwanaume mwingine? Wow, kwa hiyo umepata mwanaume mwingine ukiwa bado upo kwenye ndoa na mimi? Diana alichokijibu kikampiga dafrau Oscar. Ninahitaji taraka. Oscar akabaki anajiuliza amepigaje hapo? Msamaha akabaki akiuomba yeye. Diana, kwa hiyo vyote hivi tulivyovitafuta kwa pamoja havina umaana tena. Nisikilize Oscar, ninachokihitaji ni talaka yangu kwa hivi sasa. Tafadhali usinitafute la rohoni Oscar. Niambie, ungekuwa wewe kwenye nafasi ya Oscar, ungefanya maamuzi gani hapa? Ni mchana wa jua kali la utosi. Diana anafika nyumbani na kupokelewa na binti yake Sunshine, ila anaomba awapishe kwani ana mazungumzo na baba yake. Diana akampa Oscar bahasha. Ni nini hiki? Fungua usome kilichopo ndani. Oscar akafungua na kusoma kilichopo ndani. Anamuuliza Diana, kwa hiyo unahitaji mimi ni sign? Oscar, jitazame. Kwa hivi sasa huwezi ukafanya lolote lile. Yaani mimi ndo wakukupeleka bafuni, wakukulisha na wakukuvisha. Kwa bahati mbaya hata kitandani pia sipati huduma stahiki. Sasa nabaki kuwa na wewe wa kazi gani? Oscar akaomba sana na machozi yakimtoka kwa uchungu ili mkewe abadili mawazo yake, kwani imekuwa ghafla sana. Ila bidada Diana akabaki kusimamia msimamo wake. Sunshine hakuwa mbali na mazungumzo na anamuomba mama yake asiwaache yeye pamoja na baba yake. Ila hiyo bado haikubadili chochote. Diana akataka jambo lake litimizwe. Anachokihitaji kwa sasa ni talaka tu. Inauma sana na maumivu yake hayaponi kwa haraka, hususan unapokumbuka yale matukio mazuri mlioshare kwa pamoja. Ndio hali inayomtesa Oscar kwa hivi sasa akiwa kwenye wheelchair. Aliyesema wanaume ni mbwa, tafadhali tunamuomba aombe radhi kwa haya anayoyapitia Oscar. Haiwezi ikawa hivyo. Nyumbani kwa mchepuko wa Diana, Santos anauliza kama talaka imesainiwa. Diana anakubali ila nyuso yake imekosa nuru kabisa. Santos anamvuta kifuani na kumwambia nitakupenda na nitakulinda pia. Usiku unakuwa mzito sana chumbani kwa Sunshine, chozi linamtoka. Mama yangu uliniambia utakuwa na mimi siku zote za maisha yangu, lakini umetuacha mimi pamoja na baba yangu. Umeondoka mama, tena umemwacha baba akiwa kwenye wheelchair. Sunshine kumbukumbu nzuri za mama yake hazimuishi kichwani. Washauri wa mambo wanadai pazeni sauti zenu mkiwa na furaha, ila kwenye magomvi hakikisheni sauti zenu haziwaathiri kabisa watoto wenu. Ndo hiki kwa hivi sasa anapitia binti huyu Sunshine. Tukio la kuondoka kwa mama yake limemuumiza sana. Watafanya nini zaidi ya kulisukuma gurudumu la maisha? Njiani huku huyu mrembo anaitwa Janet, uso wake umepambwa na tabasamu, ila almanusura mgonge Oscar. Anashuka ndani ya gari na kumuuliza Oscar kama yupo poa. Mshikaji anajibu kimikausho, lakini kwa nini utoke nyumbani na hali kama hii? Hauna watu wa kukusaidia? Oscar kwa maumivu anayoyapitia hakujibu lolote. Mrembo akaomba amsogeze nyumbani kwake. Baada ya kufika, utambulisho ukapita kati yao. Oscar akashukuru sana kwa msaada wa bidada. Janet akamwomba achukue sana tahadhari pindi atakapotaka kutoka nyumbani. Oscar akamwambia Janet, sina cha kuhofia. Mke wangu ameniacha mimi pamoja na mwanangu kwenye kipindi ambacho tunamhitaji. Oscar akafunguka ili kuupa amani moyo wake uliobeba mzigo mzito wa kuachwa na mkewe. Janet ikabidi amtulize kwa maneno mazuri atakayorejesha tumaini kwenye maisha yake, na akawaomba awe msaada kwa upande wao katika wakati huu mgumu ambao wanaupitia. Huku kwa Janet pamoja na Kiki bado mpango wao haujakamilika wa kuharibu maisha ya Diana. Kiki anaumia kuziona picha za Diana akiwa anafurahia penzi na Santos, ila Janet anamtuliza kwa kumwambia hilo lipo ndani ya mpango wao. Usiwe na haraka Kiki, kila kitu kitatimia ndani ya wakati. Nyumbani kwa Oscar, Sunshine anamweleza Janet kuwa baba na mama yake walikuwa watu wa furaha sana, lakini ajali aliyoipata baba yake imebadili kila kitu kwenye maisha yao. Mama alibadilika na kuwa mtu wa kumfokea sana baba. Sijui kwa nini na sijui ni nini kilimfika mama yangu. Janet akamtuliza Sunshine japo haikuwa rahisi. Ni muda wa chakula cha mchana ila Sunshine hamu ya kula haipo kabisa. Janet anafika na kumuuliza mbona hujala chakula? Sunshine anajibu kwa kumwambia kuwa anti, mimi nikiwa mkubwa sihitaji kabisa kuolewa. Kwa nini unasema hivyo kipenzi changu? Namchukia sana mama yangu na sihitaji kuwa kama yeye pindi nitakapokuwa mkubwa. Nilichokigundua wanandoa hawana furaha kabisa kwenye maisha yao. Sunshine ni mtoto kwa umri wake lakini anawaza mambo ya kiutu uzima kabisa. Amegundua vipi maisha ya ndoa hayana furaha? Eti wananzengo, nyie huko kwenu kwani kunasomekaje? Ni kweli hamna furaha au mna enjoy maisha yenu? Miezi kadhaa ikapita, Janet akapokea simu ya kuhitajika nyumbani kwa Oscar kutoka kwa rafiki yake. Kufika wasiwasi umemtawala na anauliza nini ambacho kimetokea. Dakika mbili zilikuwa nyingi, Oscar akajisogeza. Sasa yupo fresh na anatembea kwa miguu yake miwili. Akashuka chini kwa goti moja na maneno mazuri akimporomoshea Janet, lakini kubwa hasa ilikuwa ni will you marry me? Janet muda kutaka kuupoteza, kidole akakinyoosha na pete ikavishwa. Ukurasa mpya umefunguliwa sasa wa mapenzi baina ya Janet pamoja na Oscar. Binadamu tumeumbiwa kusahau bana. Hapa maisha ya Diana bye bye kwa Oscar.
Amani karejea upya ndani ya huu mjengo. Sunshine anafurahia maisha na uwepo wa step mother Janet. Haukupita muda, Janet na Oscar sasa ni rasmi mke na mume ndani ya huu mjengo. Janet akamvutia waya mumewe na kumwomba ruhusa kumkaribisha binamu yake Ima kwa siku kadhaa. Oscar kinyongo hakuwa nacho kabisa, akamruhusu kipenzi chake, kwani wageni ni baraka, japo sio wote. Baada ya siku kadhaa Ima akafika kwa kufuata maelekezo aliyopewa na binamu yake. Alipofika ni kama mazingira ambayo anayafahamu hivi, na mbona kama hapa nilishawahi kuishi. Kuondoa wasiwasi ikabidi ampigie simu binamu yake. Binamu yake anamtoa wasiwasi kwa kumwambia eneo ulilopo ni eneo sahihi. Janeti akatoka ndani na kwenda kumkaribisha binamu yake Ima. Ile Ima kuingia ndani, uso na macho vikakutana na Oscar. Oscar akanyanyuka kwa jazba na kuuliza, umekuja tena kwenye maisha yetu? Janet haelewi nini ambacho kinaendelea. Oscar akamwambia huyu ndo mwanamke niliyekuwa nikikupa habari zake. Kutokana na hasira, Oscar akaamua kuondoka zake kwenda chumbani. Janet akabaki kumuuliza maswali mengi binamu yake Ima, kwa nini lakini uliamua kufanya hivi? Hadi jina pia ukadanganya. Aya, muona sasa, ukanidanganya, umempoteza mtoto wako na mume wako kwenye ajali ya gari. Umeyafanya yote haya kwa faida ipi sasa? Muona kinachokutokea hivi sasa. Ima wa kuitwa Diana ajui nini afanye, ni vilio tu ambavyo vimetawala hapa kwa Janet pamoja na Ima. Hakuwa na namna zaidi ya kumwomba binamu yake Janet amwombee msamaha kwa Oscar ili walau moyo wake upate kuwa na amani. Ilikuwa ni ngumu, lakini Janet akahakikisha anasimamia zoezi na wawili hao kurejesha amani. Sunshine akafurahi zaidi kumwona mama yake, japo jimbo kwa hivi sasa alihitaji tena mgombea. Janet ameshalikamatilia. Niambie hapo kwenye comment section lipi umeondoka nalo kwenye hii movie ya kuitwa Before You Leave. Tunapaswa kuwa makini sana na maamuzi yetu, kufikiri kabla ya kutenda. Mwisho wa siku yanaweza kuwa na gharama kubwa ambayo hatutoweza kuilipa. Hii ni Wispoti Recap kwa sauti ya Jay wa Mipango imekusogezea movie hii kali. Hakikisha una subscribe, una turn on notification bell, like, comment, share. I'm out.